Al Kheri Online TV.
Alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Awali ya yote naomba nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa mapenzi yake na kwa upendeleo wake wa kutuwezesha kuwa hai siku ya leo, na alhamdulillahi kwa kuweza kufika katika tukio hili. Pili, naomba nimpe shukrani Mufti Mkuu wa Tanzania kipekee kwa kuianzisha siku ya Darul Maarifa ambayo ni mkusanyiko unaowakusanyisha vijana wa kike wa Kiislamu na mama zao kwa ajili ya kuja kuonyeshana vipaji katika dini ya Kiislamu. Jambo hili ni zuri, linaonyesha ni kwa namna gani tunatoa kipaumbele kwa watoto wetu waweze kujifunza dini zaidi. Natamani kila Muislamu mwenye uwezo na yeye akaliiga jambo hili kwa mahala alipo. Haitoshi tu kungoja siku ya Maulidi, haitoshi tu kungoja sikukuu za Idi ili kuweza kufanya mambo mazuri kama haya. Ni vyema kila mtu atakayejaliwa na Mwenyezi Mungu muumini akatengeneza kitu kama hiki. Hivyo siku hii ya leo imekuwa nzuri sana na nawapongeza sana walioandaa vijana hawa, na kwa hakika imependeza. Niwaombe wazazi wa Kiislamu wakati ndio huu kuhakikisha wanawapeleka watoto wao kwenye madrasa mbalimbali na wanawasaidia watoto wao kuweza kuhifadhi na kufanya yale ambayo dini yetu inatuelekeza. Inshallah, naamini tukijipeleka wenyewe katika Uislamu, tukifuata kanuni na desturi za Kiislamu, tutapunguza mwingiliano wa mambo mengine ambayo yanaharibu maadili kwa ajili ya watoto wetu. Basi niwapongeze sana wote walioshiriki na kuwatakia kheri inshallah, na kuwaomba tuendelee. Huu ni mwaka mpya wa Kiislamu, tunazo suna nyingi, tuzifuate hizo kama ambavyo tumepokea kutoka kwenye hadithi za Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ili tuweze kuwa waumini na kigezo kizuri kwa kizazi chetu. Kwa dhati nampongeza Mheshimiwa Mufti kwa kuanzisha kituo cha namna hii, na mimi namtia moyo kwa sababu ndio eneo pekee ambalo litazalisha mashehati na mashehe. Bila kuwa na kitu kama hiki hawatakuwa na mahala pa kujifunzia wala kuonyesha vipaji vyao. Tunafanya maulidi, tunafanya simai mbalimbali, lakini hii ya kwake ni ya kipekee. Kwa hiyo namtia moyo, na mimi naomba inshallah kila mwaka jitahidi kufanya, na ikibidi hata mashehe wengine kwenye mikoa wanaweza wakaiga kitu kama hiki kwa ajili ya kutengenezea kheri umma wetu wa Kiislamu.
Wakina mama wengi wana vikundi vya mambo mbalimbali. Unawazungumziaje kuwa na makundi haya ya kidini katika mitaa yetu, mikoa na wilaya pia mpaka mikoa?
Kina mama ni kweli wana vikundi vyao kutegemea na mahitaji yao, lakini hili mimi niombe kuwatia moyo sana kina mama. Kama vile ambavyo tunao kina mama waumini wazuri, basi tuzalishe kizazi chetu tukielekeza kwenye mambo haya mitaani tulipo, kwenye mawilaya tulipo, kwa kuwa tunao umoja wa wanawake wa Kiislamu, na wao wangehamasisha sasa kuwepo kwa mambo kama haya, mambo mazuri. Kwa kuwa Mheshimiwa Mufti ameanzisha hiki kitu katika ngazi ya taifa, mimi ushauri wangu natamani sana Darul Maarifa ingeanzia kwenye ngazi ya msikiti, tukaenda kwenye kata, tukaenda kwenye wilaya, tukaenda kwenye mkoa. Inapofika kwenye ngazi hii, inshallah inakuwa ni ya kitaifa, kwamba kila mkoa unaleta uwakilishi. Basi jambo hili litapendeza sana, na hapa tutaona vipaji vya nchi nzima badala vipaji vidogo tu vya watu wachache wa Dar es Salaam.
Unaangalia Al Kheri Online TV.